Wakati bado tunaendelea kuhamasisha nishati safi ya kupikia, jamii inaendelea kuelimika, lakini kuna watu wanaendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya watu kupata majiko na nishati nzuri ya kupikia ili kuepuka kutumia mkaa na kuni wakati wa shughuli zao za kupikia. Hapa tunapewa utaalamu jinsi gani watu wanaweza kutumia oili chafu kwa ajili ya kupikia na ambayo haitoweza kuchafua mazingira. Wewe dereva ambaye unaendesha gari yako, jua oili chafu ina maslahi bado, usiweze kwenda kuimwaga sehemu na kuchafua mazingira. Itumike kwa ajili ya kupikia chakula kizuri kwa ajili ya kula wewe mwenyewe.
Majina yangu naitwa Lukweto James Christopher, ni mkurugenzi wa kampuni ya majiko. Haya ni majiko yanayotumia oili chafu na ni oili ambayo inatoka kwenye vyombo vya moto, mashine mbalimbali, pikipiki na magari. Oili hiyo tunaichukua tunaiweka kwenye majiko na tunaiwasha, inatumika kama nishati safi. Kama unavyoweza ukaona, unapotaka kuweka oili unaweka kwenye nani hii hapa, unaweza ukaweka chupa kama hii ukamimina humu. Baada ya kumimina utafunika jiko lako, utafungua hapa, oili yako itakuja mpaka huku. Ikifika huku utaiona imetoka pale kwenye tundu la chini pale. Ikisha ingia kama nchi moja, baada ya nchi moja utafunga, utachukua vipande vyako vya tishu utaviweka namna hii. Naomba kiberiti pale. Utachukua vipande vyako vya tishu, utachukua vipande vyako vya tishu au boksi utaviweka hivi, vimeenda vimeshika kwenye oili kama unavyoona vimeshika kwenye oili. Baada ya hapo nitawasha sasa ile tishu yangu iliyoloana. Faida ya oili ni kwamba hailipuki. Tunaweka tishu ili tuweze kuichemsha oili. Kama unavyoona tunaweka tishu ili tuweze kuichemsha oili. Oili ili iwake inahitaji ichemke kidogo. Wakati huo kwa vile oili yangu imepungua kidogo, huku nitafungulia ili iweze kuongezeka kule. Moto ukishashika namna hiyo, unaweza ukatumia betri kama hivi, lakini pia tuna adapter special ambazo zinatumika pale. Kwa hiyo nitaichomeka nani yangu itaanza kuwaka, na kama uwezi ukauona moto kwa sababu ni nje. Kwa hiyo hapa tayari jiko letu limeshawaka. Hizi karatasi nitazirudisha kwenye oili pale, na oili itakuwa imeendelea kuingia. Nitafunga. Baada ya hapo tayari jiko letu nimefunga oili. Nitachukua sufuria yangu nitaweka na nitaanza kupika. Kwa hiyo hizo ni hatua za kuwasha jiko letu. Jinsi oili itakavyoendelea kuchemka ndivyo ambavyo moto utaendelea kuongezeka. Lakini faida ya jiko hili, una uwezo wa kupunguza moto, una uwezo wa kuongeza moto. Utaongezaje moto na utapunguzaje moto? Hii ni sehemu ya kuongeza moto na ni sehemu ya kupunguza moto. Baada ya jiko lako kuwa limeshawaka vizuri, moto oil imeshachemka, utazima switch ya high. Utaizima switch ya high, moto wako kule utapungua. Kwa hiyo utabaki una control na switch hii hapa kwamba moto wako unataka uweje kulingana na kile unachopika. Tunayo majiko ya namna tofauti tofauti, majiko yanayo ya matumizi ya nyumbani, majiko kwa ajili ya hoteli, majiko kwa ajili ya taasisi mbalimbali, shule na zile vyuo vyenye watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikukaribisheni sana.
Hivi ndivyo nishati safi inavyopaswa kuwa. Kila mtu anatakiwa kulinda mazingira kutokana na siku hii ya leo ni siku ya mazingira duniani.
Basi kila mtu anapaswa kulinda mazingira kutokana na nafasi yake. Usimwage oili chafu na usitumie mkaa. Oili chafu ni mali kwa kila mtu. Hii ni ripoti fupi ya Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika, na mimi ni